Anatumikishwa na nguvu za wachawi. Unanielewa mamangu? Anatumikishwa na nguvu za nini? Hapa nikimuuliza mambo anayofanywaga usiku huyu utakimbia. Huyu binti anatumikishwa na nguvu za giza vibaya sana. Wewe ukimwangaliaga unamuonaje?
Mimi mwonaga yuko sawa.
Hayuko sawa. Sasa wewe usiku mnaendaga wapi? Sema tu kweli. Unaota ndoto unachukuliwa na nani?
Na watu.
Unachukuliwa na watu. Mnaenda nao wapi?
Yaani tunaenda mbali.
Mbali. Unaona? Anatumikishwa kwa nguvu za kichawi. Yeye hajielewi. Kwa kuna watu wanampitia, wanaenda mbali, wanamtumikisha huko, mtoto anarudishwa. Ndio maana hata mambo huyu si mwanafunzi huyu. Aliacha.
Aliacha kidato cha pili.
Hebu niambie sasa. Si ndio maana nakwambia mimi namuona ni mwanafunzi, lakini wamemwachisha masomo. Wamemwachisha masomo ili wamtumikishe kwenye nguvu za giza. Sasa wewe wanakupitia unaenda wapi?
Tunaenda
Eh?
ni porini.
Porini. Huko porini watu wangapi?
Tuko
Wengi. Mkifika porini nini kinatokea?
Tukifika porini tunapika.
Eh. Mnapika. Mkifika porini mnapika. Ehe, mnapika nini?
Ni nyama za watu.
Nyama za watu. Sasa mama unaniambia unafikiri mimi huyu dada simjui, sikujui. Lakini moyoni mwangu nashuhudia mambo yanayotokea ni mabaya kwa huyu. Ameingizwa kwenye maagano ya kichawi na mnakula nyama za watu. Alafu
Baadaye ndo narudi.
narudishwa usiku. Baba, kwa jina la Yesu, maagano ya kichawi yote, kulishwa nyama za watu, maagano ya kipepo, kuanzia leo ninayavunja. Toka! Vunjika! Toka! Aga! Zimu! Touch! Kuanzia leo mizimu, nguvu za giza, maagano ya kichawi, kula nyama za watu mwisho. Kila mapepo ambayo yalikuwa yanakutumikisha na maagano ya kishirikina, leo ni mwisho. Utakula tena nyama za watu. Wewe ni mtumishi wa Bwana, funguka na uhuru kwa jina la Yesu. Simama Mariamu, inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, kuanzia leo mimi sitatumikishwa tena kwa njia ya uchawi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nitakuwa mwimbaji mkubwa kwenye hili kanisa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wanaonipitiaga usiku kwenda porini na wakataa agano la damu za watu, ninalikataa. Ninapokea agano la damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote ananifuata usiku hata nione tena, niko huru kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Sasa ukisikia watu wanakufanyia chochote, ita damu ya Yesu. Kesho nikuone, tukutane kwa mchungaji kuanzia saa 2 na kuendelea. Sawa sawa mwanangu. Haya, mama, umejionea wewe mwenyewe mambo yaliyotokea. Kwani mimi unanifahamu? Huyu binti ananifahamu? Si nimesikia tu moyoni nimuite nimuulize. Moyoni nasikia kuna kitu kinaendelea kinatumikisha huyu. Naomba kesho mruhusu aje pale kwa mchungaji. Nataka kuzungumza naye kwa maana mambo makubwa Mungu anakufikia. Baba, mbariki mwanamke huyu. Tulia. Namuombea mwanamke huyu, mbariki uzao wa tumbo lake, bariki maisha yake, bariki mume wake na watoto. Walinde, watunze Bwana, na kataro ya utumwa na mateso ndani yao. Naomba umpe neema ya ulinzi na baraka na nguvu katika jina la Yesu. Amen. Kesho kuanzia saa 2 na kuendelea. Ni heri asiende shambani lakini aje apone. Sawa, ukimng'ang'ania aende shambani, wewe ndio unaendelea kuteseka. Sisi tutaondoka, mzigo huu ni wa kwako. Kesho kesho kutwa utashangaa na mla nyama yeye mwenyewe.
Kwa mchungaji nani?
Meshaki aje, sawa eh? Aje kwa mchungaji Meshaki pale. Huyu mtoto ni mtumishi.
Mpatie ndala avae.
Vaa viatu vyako mwanangu. Mungu akutunze sana. Amen.